Ndugu zangu, kitu kingine ambacho lazima tumpongeze Daktari Samia, si kumdhihaki, si kumsema vibaya, si kumtusi, ni ule ujasiri wake wa kuhakikisha kila mradi ulioanzishwa unakamilika na kuanzisha miradi mingine mipya. Nitataja mifano, iko mingi, lakini muda hautoshi. Nitataja mifano michache sana, yani nitataja mifano kama 9 tu. Kwanza ni mradi wa SGR ya kutoka Dar kwenda Morogoro. Aliukuta mradi huu upo 34%, leo upo zaidi ya 98%. Lakini pili ni ile SGR ya Morogoro kwenda Makutupora, aliikuta iko chini ya 25%, leo hii ipo zaidi ya 90%. Lakini hakuishia hapo, bali Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameanza ujenzi wa SGR awamu ya 3, ya 4, ya 5 na 6 kwa ufanisi mkubwa. Mradi wa tatu ni daraja la JPM, John Pombe Magufuli. Nne ni mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, alilikuta liko 55%, leo hii mradi umefika 95%. Tano ni ujenzi wa mwendokasi BRT toka katikati ya mji kwenda Mbagala, aliukuta mradi huu ukiwa chini ya 50%, sasa umefikia zaidi ya 95% na muda wowote unaweza kuanza kutumika. Na hakuishia hapo, tayari ameanza ujenzi wa awamu ya 3 na ya 4 ya ujenzi wa mwendokasi. Mradi wa sita, anaendeleza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato jijini Dodoma. Mradi wa saba, amemalizia ujenzi wa Ikulu ya Chamwino aliyoikuta ujenzi wake uko chini ya 50%, sasa umemalizika na kutumika. Mradi wa nane, anaendeleza ujenzi wa mji wa serikali Mtumba Magufuli City ulio mbioni kukamilika. Mradi wa tisa, anaendeleza ajenda ya kuboresha shirika letu la ndege la ATCL kwa kuendelea kununua ndege mpya. Ukiacha kuendeleza miradi hii ya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndugu wanahabari, Dr. Samia ameanza kutekeleza miradi ambayo upembuzi wake yakinifu ulifanywa na serikali ya awamu ya tatu ya hayati Mzee Benjamin William Mkapa. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuzalisha umeme megawati 222 wa Rumakali na mradi wa kuzalisha umeme wa megawati 358 wa Mto Ruhuji, yote hii ipo mkoani Njombe. Lakini mradi wa pili, Rais Samia anajenga uwanja mpya wa mpira wa miguu jijini Arusha. Lakini tatu, anajenga viwanja vipya vya michezo Sport Arena Kawe na Dodoma. Lakini nne, anajenga bandari ya kimkakati ya uvuvi Kilwa huko mkoani Lindi. Lakini tano, utekelezaji wa miradi mikubwa mitatu ya kimkakati kwenye sekta ya elimu nchini, ambayo mradi wa kwanza ni mradi wa BOOST. Hii BOOST ni inahusika na elimu ya awali na msingi ambayo zimetumika kuwekeza kwenye mradi huu dola za Kimarekani milioni 500, zaidi ya trilioni 1.3 za Kitanzania. Hapa amejenga zaidi ya shule 300 za msingi, kaboresha madarasa na mazingira ya kusoma na kujifunzia nchi nzima. Kwa hiyo huu ni mradi wa kwanza wa kimkakati wa elimu. Lakini mradi wa pili wa mkakati wa kielimu ni mradi wa kuboresha elimu ya sekondari nchini, SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Project. Mradi huu unatekelezwa kwa dola za Kimarekani milioni 500, sawa na zaidi ya trilioni 1.3 za Kitanzania. Hapa tunajenga shule mpya za sekondari, tunapika na kuoka na kuandaa walimu wa sayansi na hisabati, tunaboresha madarasa na miundombinu ikiwa ni pamoja na kujenga shule maalum za kisasa za watoto wa kike nchi nzima, yani moja kila mkoa. Lakini kitu cha msingi, hizi pesa tulinyimwa kabla ya Dr. Samia kuomba na kukubali kabla ya kuomba na kukubali kuwa mtoto wa kike aliyekatishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito akapewa fursa ya kurudi shuleni. Baada ya hapo tukapatiwa baada ya kuondoa vigezo vile ambavyo vilikuwa vinamzuia mwanzo mtoto wa kike kuendelea na masomo. Lakini mradi wa tatu wa kimkakati kwenye elimu ni mradi wa elimu ya juu kwa mabadiliko ya kiuchumi, HEET, Higher Education for Economic Transformation. Mradi huu wa kuboresha elimu ya juu nchini unatekelezwa kwa dola za Kimarekani milioni 425, yani takriban bilioni 900 70 za Kitanzania. Mradi huu unajenga kampasi mpya za vyuo vikuu, unasomesha wahadhiri wa vyuo vikuu na kuboresha mtaala wa elimu ya juu ili kuendana na soko la ajira ya dunia ya leo.